Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Habari za wakati huu, mpendo wa msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, popote pale ambako unaendelea kututegea sikio kwa wakati kama huu, matumani yetu ni kwamba nyote mnaendelea kuwa waheri wa afya na tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata uchambuzi wetu kwa siku ya leo, uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, pamoja na ripoti za ripota wetu kutoka eneo tofauti. Mchumbe wa mkulima na Fatuma ndiyo jina langu. Merci Mbele Chimohize yuko upande wa pili. Tuambatane mwanzo hadi tamati. Naam, na kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unakuwa ukigubikwa na habari muhimu leo hii, na za leo zinasomwa naye mwenzangu Bibu Kuru Tantine Aldama. Karibu Tantine.
Asante sana kwa kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu, ambako katika mji wa Baraka imetamatika Jumapili hii ya tarehe 21 Septemba mwaka wa 2025 ndani ya mji wa Baraka Festivale Amani iliyoandaliwa na Baraza la Vijana kwa ufadhili wa shirika la FAP, ambako mgeni rasmi alikuwa gavana makamo wa jimbo la Kivu Kusini. Na huko Kalemi ni kwamba mwili bila uhai umeogotwa Jumamosi hii ndani mwa tarafa ya Lukuga mjini Kalemi. Kwa jambo hilo, shirika jipya la rahia NDC jimboni Tanganyika limeomba uchunguzi ufanyike ili kubainisha nini chanzo cha kifo hicho. Na kwenye habari ya kitaifa, mchumbe wa mkulima na Fatma ni kwamba chama cha UNC chake Vital Kamerhe kimesema kuwa saini zilizoko kwenye kikaratasi cha kuondolewa kwenye wazifa wake mmojawapo hazina uongo, na pia kuna wabunge wa uongo walio saini. Ni hayo tu kama habari muhimu.
Asante sana mwenzangu Tantine Bukuru Aldama kwa habari muhimu. Wacha sasa tufunue pazia ya uchambuzi wetu huu wa habari, tukianzia na muji wa Baraka. Uongozi wa shirika la waendesha pikipiki ya Promotco mjini Baraka umeomba kwa wakuu viongozi wa wazalendo kuingilia kati swala la baadhi ya wazalendo wanaonyanyasa waendesha pikipiki kunako parking ya JTM na Maison Escale kwa kuwafunga na baadaye kuwaomba pesa. Amuri Jacques Gabriel ni supervisor wa muundo huo, amesema kuwa waendesha pikipiki wanaotumia parking ya JTM na Maison Escale wanalalamika kutokana na baadhi ya vikosi vya wazalendo wanaojiweka kuwa warulage na kuwaomba pesa bila hatia yoyote. Supervisor huyo ameomba kwa wakuu viongozi wa wazalendo kuingilia kati kwa swala hilo kabla bado hakujatokea vurugu yoyote hapo baadaye.
Nakuja hapa ndugu mtangazaji kwa sababu ya tatizo ama shida ambao waendesha pikipiki wanaikumba ndani ya kazi yao, hususan ndani ya mji wa Baraka muma parking ya Jeteme pamoja na ya Maison Escale. Kuna baadhi ya wazalendo, yani kuna kikundi ya wazalendo ambao kinazunguruka pale ku Maison Escale, parking ya Maison Escale na parking ya Jeteme. Ndio parking ambao wale waendesha pikipiki walikuja kupeleka malalamiko yao kwenye ofisi ya Promoteco ili tuwasemee, tuongee kwa ajili ya hiyo tatizo. Wao sio warulaji, lakini kazi ambao wanatumika kama vile warulaji na sio kazi yao. Sisi kama vile shirika la Promoteco tuna wainspekteri wetu ambao mara kwa mara wanazoea kutosha waendesha pikipiki nafasi ambao hawawezi kuikaa, lakini kwa sasa tunaona kikundi cha wazalendo ambacho kinakuja kuchukua mapikipiki pale na kutia pikipiki pembeni na kuanza kuwaomba pesa. Hiyo ni alama ya mshangao ambayo tunaona. Kwa sababu ya hivyo, sisi kama vile shirika la waendesha pikipiki tunajua kweli wazalendo wanakuwa pale kwa kulinda raia na mali yake, sio kwa kunyanyasa raia. Kwa sasa tunakuja kuona hiyo hali ni ya kunyanyasa raia. Tunaomba wakuu viongozi wa wazalendo watie wazalendo chini kwa wale ambao wanafika ku Maison Escale kuja kukamata mapikipiki na kuanza lomba pikipiki pesa kwenye hakuna msingi wowote ule ama kwenye hakuna shida lolote lile. Wao wanasema eti waendesha pikipiki wana parkinge makosa barabarani.
Na sisi tunaoneshaka kwamba sisi tuna wainspekteri ambao wanabidi wafanye hiyo kazi, lakini wao wakati niliwaonesha hiyo mambo niliona wao wanazidi kuendelea kukamata zile pikipiki, olia kupeleka zile pikipiki kwenye ofisi, zile pikipiki wanapeleka zingine nafasi husika, na wale waendesha pikipiki wanakuja kusema eti wanakula pesa nyingi sana. Wakuu wa wazalendo, wachunguzi wale wazalendo ambao mara kwa mara wanazunguka kwenye maparking na wanazidi kukamata mapikipiki na kuziomba pesa kwenye hakuna msingi wowote ule, wawatie chini, kwa sababu vikiendelea hivyo sisi tutatafuta kama ni siku moja bila kazi ama siku mbili bila kazi kwa ajili ya hiyo ambutiage ama hiyo tracasserie ambayo tunaiona ndani ya Vila Baraka, hususan maparking zote za Vila Baraka.
Daima katika muji wa Baraka ni kwamba imetamatika Jumapili ya tarehe 21 Septemba 2025 ndani ya muji wa Baraka hafla ya Festival Amani iliyoandaliwa na Baraza la Vijana mjini Baraka kwa ufadhili wa shirika la FAP, ambako mgeni rasmi alikuwa gavana makamu wa jimbo la Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano Jogo. Kupitia hafla hiyo iliyofanyika kwa muda wa siku 3 tangu siku ya Ijumaa, uongozi wa vijana mjini Baraka umeanza kwanza kutambulisha risala yao mbele ya gavana makamu wa jimbo la Kivu ya Kusini.
La jeunesse de la ville de Baraka et du territoire de Fizi, après avoir organisé ce festival, il a décidé de commencer au premier jour par les ateliers qui ont traité différentes thématiques.
Kisha shauri la vijana la muji wa Baraka na tarafa la Fizi kuandaa festivali hii iliamua siku ya kwanza kuanza na shughuli zenye kugusa mada tofauti tofauti, na kisha shughuli hizo kulikuwa na ombi ambao vijana wa muji wa Fizi Baraka waliandaa.
Et après ces ateliers, il y a eu des recommandations que la jeunesse de la ville de Baraka et du territoire de Fizi ont formulé.
Kwa hiyo mheshimiwa, tunakwenda kuwakilisha maombi hayo kupitia fursa ya festivali hii ya amani, usalama na maendeleo ambayo iliandaliwa katika muji wa Baraka na ambapo ilikusanya vijana wa Fizi na Baraka ili kufikiria kwa pamoja kuhusu matatizo ya utunzaji wa rasilimali za asili hususan dhahabu na mabadiliko ya tabia nchi katika jimbo la Kivu ya Kusini na DRC kwa ujumla, ambayo inakuwa na rasilimali nyingi za asili ikiwemo maji, misitu, wanyama na kadhalika, ambazo zinatumiwa kwa namna isiyokuwa halali na hivyo kusababisha migogoro, chuki, vita, na vijana wanakuwa ni waathirika namba moja.
Ainsi, Excellence, nous allons vous présenter ces recommandations. À l'occasion du festival Paix, Sécurité, Développement, tenu dans la ville de Baraka ayant réuni les jeunes du territoire de Fizi, cependant, ces ressources sont souvent exploitées de manière non durable, aggravant la déforestation, l'insécurité alimentaire, les conflits liés aux mines, dégradation de l'environnement. La jeunesse, majoritaire dans la population congolaise, subit fortement ses conséquences, mais constitue aussi une force de changement incontournable.
Pia inakuwa ni nguzo ambayo inaweza kuleta mabadiliko.
Upande wake gavana makamu wa jimbo hili Jean-Jacques Elakano Jogo amesema kuwa atapeleka mahitaji ya vijana kwa mkuu wake ambaye ni gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki.
Nataka kuambia hivi, wajene wa tarafa la Fizi na vile ya Baraka, munayo bahati ya kuwa na viongozi ambao wako tayari kuwasikiliza, kuwapokea na kuwajongelea. Kukuwa yangu hapa ni ishara tosha ya kwamba ninaheshimu vijana na tunapendelea vijana waendelee mbele. Yenye tunawaomba tu vijana wetu musizembee gisi mumeanza kwa kutia licho kumambo ya dhahabu ambazo ziko nyingi tarafani Fizi, mutu asiwaintimide na musirudie nyuma mpaka tuone zile dhahabu zinaendelesha tarafa letu la Fizi na vile yetu ya Baraka. Kwa hiyo tunaweza kuambia kwamba tuna mipango ambao tuko nafikiria ya kuorganize pia kwa niaba ya serikali conférence sur la sécurité et le développement des Fizi, ambapo tutashirikisha waminie wakuu viongozi wa asili na wakuu viongozi mbalimbali, ili tuangalie namna gani tunaweza kufanya kusudi minerai ituprofite, minerai yenye tuko nayo ikuwe bénédiction et non malédiction. Nimepokea memo na sita icommenter kwa sababu ni memo ambayo iko adressée kwa mheshimiwa liwali wa jimbo Jean-Jacques Purusi, ambaye mimi kama makamu wake nilikuja kumwakilisha. Nitamfikishia hayo, muwe na imani ya kwamba province itawajibu kwa hiyo memo yenu, na jibu itakuwa jibu nzuri ya kuwaféliciter na kuwalomba muendelee hivyo hivyo. Kama vijana hawako wima katika société, tunaweza kurudia nyuma.
Naam, na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Omari Makelele Ozil kwa habari za michezo.
Nam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu. Leo katika habari za michezo nikumbushe wasikilizaji kuwa mgongoni navalia namba 14 yake mchezaji Victor Gyökeres. Tuanzie na habari zisemazo kuwa mashindano ya dunia ya kukimbiza baiskeli yanaanza kutimua nanga huko katika nchi ya Rwanda, ikiwa ni mashindano ya kwanza makubwa kuwahi kuandaliwa huko katika jiji la Kigali. Hadi kufikia siku ya Jumamosi, maandalizi yalikuwa tayari yamekamilika. Waziri wa michezo nchini Rwanda Nelly Mukazayire akisema kuwa jumla ya mataifa 110 yamethibitisha kushiriki, huku waendesha pikipiki 919 pia wakitarajiwa kushiriki mashindano hayo ambayo yanaandaliwa nchini Rwanda. Katika hatua nyingine, shirikisho la waendesha baiskeli la DRC limeamua kuto kupeleka waendeshaji baiskeli wake nchini Rwanda, nchi ambayo inatumiwa na Kinshasa kuunga mkono waasi wa M23 mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika habari zingine za michezo ni kwamba mchezaji wa klabu ya Chelsea the Blues raia wa Ukraine Mykhailo Mudryk ameamua rasmi kubadili, yeye hatakuwa tena mchezaji wa mpira wa miguu, sasa amehamia katika mchezo wa riadha. Mykhailo Mudryk amefikia uamuzi huo baada ya kufungiwa kujihusisha na mambo ya soka kwa kipindi cha miaka 4 kufuatia kukutwa na hatia ya kujihusisha na matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Mpango wa Mudryk kwa sasa ni kushiriki mashindano ya Olimpiki mwaka 2028 kama mwanariadha na atawakilisha timu yake ya taifa ya Ukraine kunako michuano hiyo. Na habari mbaya kwa wachezaji wa soka duniani ni kwamba mchezaji wa soka wa Ecuador Jonathan Gonzalez ameuawa kwa kupigwa risasi, ikiwa ni mauaji ya tatu katika nchi hiyo ya Amerika Kusini tangu mwanzoni mwa mwezi huu Septemba. Mamlaka ilisema kijana huyo mwenye umri wa miaka 31 aliyepewa jina la utani la Speed Gonzalez alipata majeraha ya risasi katika shambulio ndani ya nyumba katika jimbo la pwani la Esmeraldas ambalo linapakana na nchi ya Colombia. Mwaka huu wachezaji wawili wa timu ya daraja la pili ya Exapromo Costa FC, Michael Valencia na Leandro Yepez, walipigwa risasi katika shambulio la silaha katika mji wa pwani ya kusini magharibi mwa Manta mnamo tariki 10 Septemba mwaka 2025. Hii ni habari mbaya kwa wachezaji wanaoshiriki soka huko nchini Ecuador. Bodi ya ligi kuu hapo nchini Uingereza, Premier League, wamethibitisha rasmi kuwa tukio la golikipa wa klabu ya Chelsea the Blues Robert Sanchez limetafsirika kama kizuizi cha wazi kwa mchezaji wa mwisho wa Manchester United Bryan Mbeumo kutaka kufunga bao. Kwa hiyo atafungiwa mchezo mmoja tu na sio michezo miwili kutokana na kadi nyekundu alionyeshwa katika mchezo wa Chelsea the Blues dhidi ya Manchester United usiku wa kucha siku ya Jumapili ya wiki tunayo.
Asante sana mwenzangu Omari Makelele Ozil. Tujumwage pia huko Fizi Kati kwenye uwanja wa Umoja ambako kulikuwa na mechi ya kirafiki kati ya FC Nganja kutoka makao makuu ya sekta hiyo ya Nganja Palubonja, ambako wameweza kufungwa bao 2-1 dhidi ya klabu ya Bluetooth ya hapo Fizi Kati. Msikilizaji, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unafuata moja kwa moja uchambuzi wetu wa habari kupitia redio ya kijamii Kivu kwenye masafa yetu ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tuangazie kwenye habari za wanaripota wetu, tukianzia huko Kalemi ambako mwili bila uhai umeogotwa Ijumaa mosi ndani ya tarafa la Lukuga mjini Kalemi. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia yameomba kwa uongozi wa jimbo hilo kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha kifo cha marehemu. Mwenzetu wa huko Kalemi, Olombwe DJ Doctor, na ripoti kamili.
Inakuwa ni mwili wa kijana mmoja ambaye umri wake pamoja na majina ilikuwa haijafahamishwa kabisa. Mwili huo ulikuwa unakutanishwa barabarani tarafani ya Lukuga hapa Kalemie, eneo sio mbali kabisa na mtaa wa kanisa Katolika ya parokia Karolo Lwanga. Kisa na mkasa kilichokuwa nasababisha tukio kama na hilo bado kabisa akijafahamika. Shirika jipya la raia la Kongo upande wa jimbo la Tanganyika, ambayo inakuwa nathibitisha pia habari kama na hiyo, inakuwa naomba kwa viongozi kuendesha uchunguzi ili kwamba iweko na bainika nini ndiyo chanzo cha matukio kama na hiyo ya mauaji. Isa Shirake ni makamu presidenti wa kitengo kama na hicho cha shirika la raia NDC upande wa jimbo la Tanganyika.
Kuna maiti ilikutwa kwenye barabara ndani ya komine au manispaa ya Lukuga, na ilikuwa ni upande wa kuelekea parokia ya Mtakatifu Karolo Lwanga, na mwili huo ulikutwa pale. Mpaka sasa hatuwezi kueleza kwamba chanzo cha kifo cha ule mtu ni nini, haijulikani zaidi, lakini tunaweza kuomba ya kwamba waendelee kufanya utafiti ili ibainike kwa kweli yule mtu alifariki na nini, na mpaka sasa tunaweza kusema kwamba identite ya kwake haijajulikana zaidi. Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo ambapo huo mwili ulikutwa pale.
Kumbushe kwamba tangu siku kadhaa matukio kama na hayo inakuwa kabisa na ripotiwa pale baadhi za watu wanakuwa nakutanishwa wakiuawa, wengine wakidaiwa kufuatiliwa kwa kesi tuhuma ya matendo ya ugaidi ikiwemo wizi. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Na huko Moba ni kwamba waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bi Judith Suminwa amezindua rasmi kazi za ujenzi wa barabara na bandari katika tarafa la Moba, mkoa wa Tanganyika. Hivyo ni kupitia ziara yake ya kikazi ndani ya mkoa huo. Mwenzetu wa huko Moba Isdor Kashulwe ameshiriki pia kwenye harakati hizo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Waziri wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa Tuluka amefanya masaa kadhaa ndani mwa tarafa ya Moba. Tuluka amefanya ziara ya kiserikali ndani mwa tarafa ya Moba siku ya Alhamisi Septemba 18 mwaka 2025. Waziri wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amewasili ndani mwa tarafa ya Moba kwa njia ya anga kutoka mjini Kalemie, mji mkuu wa mkoa wa Tanganyika, huko alikotoa siku ya Jumatano Septemba 17 kutoka Kinshasa, jiji kuu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwenye uwanja wa ndege mjini Kirungu, Judith Suminwa Tuluka kwanza amepokewa kwa heshima ya serikali na liwali mkuu wa Tanganyika Christian Kitunga Muteba. Suminwa Tuluka baada ya kupokea kwa heshima ya serikali na liwali mkuu wa Tanganyika, pia amepewa heshima ya mkuu wa serikali. Baada ya kupokea heshima ya mkuu wa serikali, moja kwa moja amepeana salamu kwanza na majeshi ya serikali, viongozi wa tarafa, wabunge wachaguliwa wa Moba, vyama vya kisiasa na umati wa watu. Baada ya kupokea kwa shamra shamra kwenye uwanja wa ndege, Suminwa amejielekeza kwa mlolongo wa gari hadi Mobaporo kwamba kwa mahutubia umma. Katika hotuba yake Suminwa amegusia maswali hususa amani, umoja, upendo na usalama. Kwenye hotuba huo, waziri wa kwanza amegusia pia swali la majanga mafuriko na masuala ya jinsia. Katika hotuba yake Suminwa Tuluka amesema ujenzi wa bandari na barabara imekuwa lengo la ziara yake ndani mwa tarafa ya Moba. Suminwa Tuluka amethibitisha kama yeye kama mkuu wa serikali atapigania kwa kutatua shida inayoikumba tarafa ya Moba. Ileo baba wa taifa ameniambia, tembea, wakati utafika Mtanganyika usishie tu Kalemie, uende hadi Moba. Wajua kama mimi baba wa taifa nipo pamoja nawe moyoni mwangu. Ujumbe wa kwanza ni ujumbe wa umoja. Moba ipo ndani ya Tanganyika, Tanganyika ipo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi wote tupo moja. Kama tupo na amani, hatuwezi kupigana kati yetu wenyewe Wakongomani. Hapana, tunafanya kampeni ya Wakongomani simama. Kama kwa Mkongomani usiache mtu kuja kukusumbua. Hapana, inapaswa tusimame. Mkongomani simama, hiyo ni uongo, murudilie tena. Mkongomani simama. Ujumbe wa pili, nafika mwenyewe nakuta matatizo ya mafuriko, bandari ya Moba na hata bandari ya Kalemie. Nimekuja mwenyewe kutazama mimi mwenyewe. Naona nitaenda bandarini nitazame matatizo, nitaenda kwenye barabara nitazame, alafu pamoja na serikali yangu tuweze kupata suluhu.
Baada ya kuwahutubia umma, waziri wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amechunguza bandari kuu ya Moba. Baada ya kuchunguza bandari kuu ya Moba, Suminwa Tuluka amerejea kwa mlolongo wa gari kunako uwanja wa ndege wa Kirungu, huko ambako baada ya kukutana na masultani wa asili amepanda ndege kurudi mjini Kalemie. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashuler, Radio Kivu.
Tutamatishe habari zetu siku ya leo na habari hizi za kitaifa ambako chama cha UNC cha Vital Kamerhe kimesema kuwa saini zilizokuwa kwenye kikaratasi cha kumwondoa kwenye wazifa wake mojawapo ni za uongo na pia kuna wabunge wa uongo waliosaini. Safari Dilo Alimasi amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake.
Naam, chama chake Vital Kamerhe kimelaani makosa makubwa katika ombi hilo lililolenga mwenyekiti wa bunge la kitaifa ambaye kwa sasa alichunguzwa na tume maalum. Kulingana na UNC, orodha ya wasaini inajumuisha pamoja na uwepo wa wabunge wa uongo akiwemo Mulumba Kanyinda ambaye sio mmoja wa maafisa waliochaguliwa wa bunge la nne. Jina la Tifan Eden Kalonji Antoine limechukuliwa lakini bila saini. Mbuge Njeri Mulamba Mande anaonekana mara mbili kwa nambari 192 ukurasa wa 9 na kwa nambari 261 ukurasa wa 18 akiwa na saini mbili tofauti. Angalau saini zingine 25 zilipigwa baada ya uhakikisho na dokumenti na kitambulisho cha kuorozesha wabunge ikiwemo Mainzana Mapoko Nene, Maposo Kintu Dominique, Kabea Sumba Manya, Katenga Kapendale, Njoko Bale Kongolo Abdon, Kabamba Gomsileo, Makiash Wilindala, Gisle Ngabo, Jean Paul na Kakule Kailomo Deogracias. Kesi ya bunge Toloko Tongolo pia imebainika jina lake ikibadilishwa na saini ilionekana sio ya kweli. Katibu mkuu wa UNC Billy Kambale alisema tutakwenda mwisho na tunaamini maafisa halali waliochaguliwa wa raia. Ombi hilo ambalo linalenga Vital Kamerhe na wanachama wengine wanne wa ofisi yake linachunguzwa na tume ya muda iliyoongozwa na mbunge Peter Kazadi wa UDPS Tshisekedi na iliyoundwa na washiriki 22 kutoka kwa vikundi tofauti vya wabunge. Ripoti ya tume hili lazima ipelekwe kwenye ofisi inaongozwa kwa muda na Isaac Chulumbai ambaye ana siku 3 za kuwakilisha hitimisho lake. Ni hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa.
Lakini ni makubwa hayo Safari Dile Alimasi kwa kukutwa sahini ambazo ni za uongo.
Ni jambo la kushangaza sana kitu ambacho kiliweza kufanyika kwenye bunge la kitaifa sasa kwa saini za kumuondoa Vital Kamerhe.
Naam, yote katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inawezekana. Msikilizaji, kupitia hapo ndipo ambako tumetia nukta kabisa kwenye uchambuzi wetu wa habari kwa siku ya leo. Shukrani sana kwako kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwa waandishi wenzangu waliokusanya uchambuzi huu, bila kumweka kando Merci Mbele Chimohizi alikuwepo kwenye dawati la mitambo. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.